Asante sana. Leo siku ya Ijumaa tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, kati ya habari ambazo ninazo jioni hii ya leo, LOATA SANARE alamba dume, lakini pia kinachodaiwa kuwa ni volkano chazua kizaazaa kule Shinyanga, na rais wa zamani wa Tunisia amefariki dunia. Lakini pia BRELA ametakiwa kukamilisha usajili wa makampuni mapya ili kuweza kupunguza malalamiko. Huyu ni Haris Kapiga, karibu katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni Habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi JOHN KIJAZI. Rais amemteua LOATA SANARE kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, na Sanare anachukua nafasi ya Dr. KEBWE STEPHEN KEBWE ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Lakini pia rais amemteua Musa Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro, lakini kabla ya uteuzi huo Masele alikuwa msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Geita.
Amemteua Bwana LOATA SANARE kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Bwana Sanare kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Bwana Sanare ataapishwa hapa Ikulu siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 saa 9 kamili mchana. Vilevile Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Musa Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi katika mkoa wa Morogoro. Kwa sasa Bwana Masele ni msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Geita. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime Mhandisi Charles Kabeho amehamishiwa wilaya ya Chato ambako ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Mtemi Msafiri Simeoni amehamishiwa kwenda wilaya ya Tarime ambako pia ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya.
Tunawatakia kila la heri katika utendaji uliotukuka kwa majukumu mapya mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, basi mtafanya iwapasavyo. Hii ni Habari Clouds. Kituo cha afya Buguruni kwa Mnyamani, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, ambacho kimeongezewa majengo ya kisasa na serikali kwa gharama ya shilingi milioni 500, kinakabiliwa na upungufu wa vifaa vya upasuaji na baadhi ya vipimo muhimu sana, jambo ambalo linasababisha wagonjwa wanaohitaji upasuaji kupelekwa katika hospitali ya Amana. Rachel Chizoza yeye ameangazia taarifa hiyo, ni kuombe basi uweze kufuatana naye.
Mpango wa serikali ni kuboresha huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya na zahanati karibu na wananchi. Na ili kutekeleza tu mpango huo kwa hapa jijini Dar es Salaam katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani zimetolewa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuboresha huduma hizo. Yamejengwa majengo takriban 4 likiwemo la X-ray, ultrasound pamoja na huduma za mama na mtoto ambazo zimerahisisha utoaji wa huduma.
Watu wengi huwa wakishikwa na uchungu huwa walikuwa wanakimbilia Amana, wengine wanajifungulia njiani, lakini baada ya kuanzishwa hiki kituo, huduma ya kujifungua kina mama wajawazito ni nzuri sana, inatusaidia kwa kweli.
Ikiwa mtatuletea vifaa hapa, ina maana mtasaidia kata za jirani zote kuja kutibiwa hapa na tutapunguza msongamano uliokuwepo pale Amana. Kwa hiyo wananchi wengi sasa hawatakimbilia Amana, upasuaji wote utafanyika hapa.
Mary Kilowoko ni mganga mfawidhi wa hospitali hii ambaye anaeleza uwezo wake katika kuhudumia wananchi, huku kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Ilala Wile Sangu akieleza mahitaji katika hospitali hii.
Kituo kinaona takriban wagonjwa 600 mpaka 1000 kwa siku kwenye vitengo mbalimbali. Na kwenye huduma za wakina mama wazazi tunaona wagonjwa kuanzia 8 mpaka 15 kwa siku.
Tumepata bahati ya kuwa na majengo mazuri makubwa ya kisasa kabisa, lakini kwa bahati mbaya bado tuna shida ya vifaa mbalimbali, na hasa chumba cha upasuaji. Tunahitaji mashine ya anesthesia, tunahitaji kitanda cha upasuaji, tunahitaji taa ya Chumba cha upasuaji na vifaa mbalimbali vya chumba cha upasuaji.
Katika kuhakikisha wananchi wanapatiwa huduma kwa mahitaji ambayo hayapo ili hospitali hii iweze kufanya upasuaji, jumuiya ya Koja ambao ni wamiliki wa hospitali ya Ibrahim Haji wamekuja na kutazama, ambapo wameeleza ni vitu gani ambavyo watawasaidia.
Madhumuni ya leo ya hiyo safari ilikuwa ni kuangalia hali halisi ilivyo, ili tuweze tukae kama hospitali na kama jumuiya tuangalie jinsi tunavyoweza kusaidia.
Kituo hiki cha afya kinahudumia zaidi ya wanawake wajawazito 15 kwa siku, wakiwemo wanaojifungua kawaida na wanaohitaji upasuaji ambao wamekuwa wakipewa rufaa. Lakini kwa kupata vifaa hivi itakuwa ni ahueni kwao, kwani huduma zote wataweza kuzipata wakiwa hapa. Kutoka hapa Buguruni kwa Mnyamani, mimi ni Recho Chizoza.
Asante sana Rachel Chizoza, na afya ndio mpango mzima. Wataalamu wa jiolojia na miamba wameombwa kufika katika mtaa wa Mazinge, kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga kuangalia hali iliyopo katika eneo hilo kufuatia uwepo wa kile ambacho kinadaiwa ni volkano ambayo imezua wasiwasi kwa wakazi wa jirani na eneo hilo. Taarifa ya Kasisi Costa inafafanua zaidi.
Hofu ya wakazi wa mtaa wa Mazinge imekuja baada ya kushuhudia tope zito likitoka chini ya ardhi na kuja juu mfano wa uji. Hawa ni baadhi ya wakazi wa mtaa huo.
Sababu hii hali sio kwamba ni leo, tangia mwaka juzi ni kama hali kama ya kawaida. Sasa kwa sasa hivi kweli limetutisha hata sasa hivi sisi.
Kwa wataalamu walioweza kufika eneo hili wamesema kwamba ni volkano ambayo imeshatokea tayari, lakini sasa inaanza kukua. Inapopoa inatengeneza nanili, inaleta yale maji na baadhi ya udongo.
Wakazi hao wamekuwa na dhana tofauti juu ya kinachoendelea katika eneo hilo, kama anavyosimulia Emmanuel Nyanda, historia ya eneo hilo.
Historia ya hapa, huyu bwana alikuwa ni mwanangwa, yani msaidizi wa mtemi. Kulitokea vita ndo akaja akafa hapa, kazikiwa hapa hapa, na ndo maana mnaona hii hali inayojitokeza hivi.
Kwa upande wa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu, Michael Matomola, akawataka wataalamu wa miamba na jiolojia kufika na kubainisha uhalisia wa hali hiyo katika eneo hilo.
Niombe tu serikali ichukue hatua madhubuti ili kuja kuangalia ni jinsi gani waje watafiti waangalie kuna shida gani hapa inatokea.
Ni jambo la kuangaliwa sana, na wananchi wengi wanashangaa, na kuna mkondo, kuna maeneo kama matatu ambayo yamefuatana kwenye mstari mnyoofu. Inaonyesha kwamba hapa kuna kitu kinachoendelea chini kwenye huo mstari ambao unatengeneza hayo matukio ya sehemu tofauti tofauti.
Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Shinyanga ikiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Jacinta Mboneko imefika katika eneo hilo na kuwatoa hofu wakazi wa eneo hilo.
Niliagiza wataalamu waje hapa mara moja kuja kuangalia na kutoa pia tahadhari kwa wananchi. Tukae majumbani kwetu, tutulie. Tutaomba Wizara ya Madini kwenye kitengo chao kile cha GST waje hapa kuja kufanya huo ukaguzi.
Basi sawa. Kusuasua kwa zoezi la usajili wa laini za simu kwa kutumia alama za vidole kumeendelea kuzua hofu miongoni mwa wamiliki wa makampuni ya mawasiliano nchini, ambapo hadi sasa hakuna kampuni ambayo inatajwa kufikisha nusu ya usajili wa wateja wake. Azizi Kindamba yeye anakuja na taarifa kamili.
Siku zinakwenda mbio kuelekea hitimisho la zoezi la usajili wa laini za simu kwa kutumia mfumo wa alama za vidole, huku mashirika na kampuni mbalimbali za mawasiliano zikiendelea kuhimiza wateja wao kufanya usajili huo kwa wakati. Hata hivyo, kampuni ya simu za mkononi Tanzania Vodacom yenye wateja zaidi ya milioni 12 imesema hadi sasa ni wateja milioni 2 tu ndio waliofanikiwa kujisajili kufuatia uwepo wa changamoto ya kutokuwa na vitambulisho.
Taarifa tulizonazo ni kwamba hakuna zaidi ya ID milioni 15 ambazo zimeshatolewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna watumiaji milioni kama 25 hivi ambao hata wangetaka kujisajili hawana NIDA.
Mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi akaongeza wanaendelea kuwasiliana na serikali kuona namna bora ya kurahisisha na kuboresha zoezi hilo.
Sisi tuko tayari kutii sheria kama kawaida na hatutaki kukumbana na matatizo ya kutotii sheria tukapata balaa nyingine, lakini kwa kweli hili tatizo ni gumu na uhakika wawekezaji kwenye haya makampuni Inawatia wasiwasi.
Katika hatua nyingine, kampuni hiyo leo imekutana na wanahisa wake katika mkutano mkuu wa mwaka. Masuala kadhaa yakajadiliwa ikiwemo kupitishwa kwa gawio la 50%.
Sisi tangu tulivyoweka hisa zetu kwenye soko la mitaji, tulitoa ahadi kwamba kila mwaka tukipata faida tutatoa kiasi kilichopungua 50% ya faida kwa wanahisa kama gawio. Na kuanzia mwaka wa kwanza tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa mwaka huu tumetoa 60%, which means ni zaidi ya ile 50 tulikuwa tumeahidi.
Asante sana. Lakini usiku kama mchana ambayo huwa inakuja kila siku za Ijumaa ikiongozwa na Bwana Ntiva Shima Edward, leo pia imeangazia wanachokipitia nyakati za usiku wale wote ambao wanabeba mizigo katika masoko ya Kariakoo na Ilala jijini Dar es Salaam. Lakini sasa je, unajua kuna nini huko usiku kwa hao wabeba mizigo wa Ilala na Kariakoo? Karibu uweze kuungana na Ntiva Shima Edward, anayo mengi ambayo wanayapitia nyakati za usiku.
Hii leo niko eneo la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa naangazia shughuli ambazo zinaendeshwa eneo hili la Shimoni, ambapo mara nyingi huwa mizigo inashushwa eneo hili baada ya kusafirishwa kutoka mikoani. Na hii leo nitazungumza na wabeba mizigo ambao nataka kujua yapi wanapitia nyakati za usiku wanapoendesha shughuli hizi. Kusola, ukiangalia nyuma yangu utaona kama kumetulia hivi, hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea. Si kwamba kumelala. Kinachosubiriwa kwa sasa ni malori kutoka mikoani yafike eneo hili na shughuli ziendelee kama kawaida. Yaani hapa watu hawalali, usiku kwao ni kama mchana. Na kulia kwangu ninaye katibu wa wabeba mizigo ambaye atanieleza ni shughuli gani ambazo huwa zinafanyika nyakati za usiku eneo hili la Shimoni hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Naam katibu, pengine tuanze kwanza majina yako.
Mimi naitwa Rashidi Zuberi, ni katibu wa chama cha wabeba mizigo Kariakoo.
Nataka kujua ni shughuli gani ambazo huwa mnazifanya nyakati za usiku eneo hili.
Shughuli zetu hapa kubwa sana ni ubebaji mizigo, mizigo yote kutoka mikoani, mananasi, viazi, vitunguu vinapokuja hapa tunafanyia kazi, tunatoa huduma ya kushusha mizigo kutoka kwenye magari na kuyasupply kwa ajili ya wanunuzi.
Ni magumu gani ambayo mnapitia nyakati za usiku?
Changamoto ambazo tunapata nazo hapa ni kwamba kubwa zaidi uhaba wa kazi. Uhaba wa kazi, unaweza kalala hapa gari hakuna, lakini bado tunatakiwa humu ndani tutoe huduma ya kulipa ada za ushushaji mizigo.
Haya ndio yanayojiri katika eneo hili la Shimoni. Kilio chao kikubwa ni magari kuhamishwa, magari kuanza kuruhusiwa kushusha mizigo maeneo mengine, na ndio maana unapofika mida hii unakuta eneo hili limetulia, hakuna shughuli yoyote ambayo inaendelea. Nami bila hiana nitakutembeza kutoka soko moja hadi nyingine kuzungumza na wabeba mizigo hawa, tuwasikie yapi wanapitia. Baada ya kutoka katika soko la Kariakoo jijini hapa hapa Dar es Salaam, na sasa niko katika soko la Ilala. Kikubwa kama nilivyogusia hapo awali, ninazungumza na wabeba mizigo ambao wanashusha mizigo nyakati za usiku ambayo inatolewa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Na kama unavyoona hapa ni gari mojawapo ambao tayari imeshawasili eneo hili tayari kwa kushusha mizigo. Na mzee wangu, pengine tuanze majina yako.
Ndio, mimi Ali Hasani Omari Mgaya.
Ndio. Nataka kujua hapa ni shughuli gani ambazo huwa mnafanya eneo hili nyakati za usiku?
Shughuli zetu za hapa ni uteremshaji wa mzigo. Bwana, baada ya kuisha basi tumekuja tunaondoka majumbani.
Na nyakati za usiku ni yapi ambayo huwa mnapitia hasa?
Kazi zetu ndio hizi hizi, hamna changamoto nyingine, ni hizi hizi tu basi. Kama hamna kazi basi tunajipunzisha tu. Baba.
Na mzee wangu una muda gani kwenye shughuli hizi za kushusha mizigo?
Haina muda mrefu sana,
Kwa wewe hapo una muda gani?
kwa muda hapa 2006 mpaka hii leo.
Naam, shughuli ya ushushaji wa nazi nyuma yangu ikiendelea baada ya kutolewa maeneo mbalimbali ikiwemo Mombasa na Tanga ambazo zinakuwa zinaletwa hapa jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya biashara kwa maana ya kuuzwa. Shughuli hii inafanyika saa 24. Hapa hakuna kulala, yani kwao usiku ni kama mchana. Nami naitwa Ntibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari.
Mwanangu umetisha sana hiyo usiku kama mchana kule shimoni kule kule. Asante sana Tibashima Edward. Lakini kati ya vitu ambavyo nimezungumza na wewe leo, kama ndio kwanza umeungana na mimi, ni habari ya uteuzi mpya wa mkuu wa mkoa mpya wa Morogoro, lakini pia ile kilichokuwa kinadaiwa volcano kule Shinyanga imetakiwa iende kufanyiwa utafiti zaidi na zaidi. Lakini rais wa zamani wa Tunisia pia amefariki dunia. Sasa kinachofuata ni yule ambaye mimi nimempatia jina, mimi kama mimi namuitaga Prof kwa sababu nahisi anafanya vitu vingi sana, lakini kikubwa tunajifunza kila inapoitwa leo. Ungependa kujifunza pamoja na yeye? Karibu.
Wahusika Mwewe anasema uungwana na vitendo, na anapowaonesha jambo anachokitaka ni nyie tu kuchukua hatua. Na kwa sababu ameonyesha utendaji unaoleta matokeo, basi kwa leo hana budi kuwashukuru na kusema asante. Kwani mwezi mmoja uliopita huko mtaa wa Msamala Saudi mkoani Ruvuma, Mwewe aliwaonyesha changamoto hii. Yaani hapa waya za umeme zilikuwa zikipita juu ya paa la nyumba hii, ambapo kwa upande mwingine waya hizi zenye moto zilikuwa zikihatarisha maisha ya watu wote waliokuwa wanapita hapa. Lakini angalia Mungu alivyowapa hekima wahusika hawa. Yaani baada ya Mwewe kuwaonyesha, mkatoka ofisini hadi katika mtaa huu wa Msamala na kurekebisha miundombinu hii. Hapa sasa hali ni shwari. Mwewe ameona, mmebadilisha nguzo hii na kuinua waya zote zilizokuwa zimelala juu ya nyumba hii. Kwa hili Mwewe anasema Mungu atawalipia. Kwa wahusika wengine ambao Mwewe amekuwa akiwaonyesha changamoto mbalimbali, mnachotakiwa ni kuzipatia ufumbuzi baada ya kupambana naye, kwani jicho lake litaendelea kuwaona. Kutoka mtaa wa Msamala Saudi mkoani Ruvuma, Mwewe ameonyesha. Halafu huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe. Kinachofuata sasa ni habari kimataifa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.